Naam, karibu tena mtazamaji kwenye kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Kwa sasa tupo katika sehemu ya pili, na hapa nilipo basi ndipo wanaoabiri treni hii basi huja wakatulia wakingoja saa zao za kuweza kuabiri kuweza kufika katika kaunti ya Nairobi. Na tukirudi katika masuala ya swala kuu weekend hii tunajadili mengi kuhusiana na uhaba wa chakula nchini Kenya na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini kabla ya kuendelea na swala kuu, basi tuweze kupata taarifa yake Rajab Hassan kutoka Tanzania ambayo inaangazia masuala ya chakula katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Upungufu wa unga ni swala linalochukua sura mpya kila kukicha nchini Kenya, lakini kwa Tanzania hali sio mbaya sana. Labda mahindi kutoka Tanzania yangesaidia kumaliza uhaba wa unga nchini Kenya, lakini hilo kwa sasa ni ndoto, kwani serikali ya Tanzania imepiga marufuku usafirishaji wa mahindi kwenda nje ya nchi bila kibali, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa wafanyabiashara kuuza chakula kwenye maeneo yenye uhaba nchini Tanzania.
Kule Tarakea malori 10 yalikuwa yanatorosha mahindi na mengine mengi yamepita. Mkuu wa mkoa amesema yaondolewe, yarudishwe, yapelekwe kwa ajili ya usagaji. Lakini kuanzia leo mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi.
Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, Tanzania imepokea barua na maombi ya kupeleka chakula nchi jirani, lakini bado haijatoa ruhusa. Na je, Watanzania wanasemaje?
Tunaona ni swala la maana kwa sababu sisi chakula chenyewe hakipo. Sasa akisema abebe mahindi, ina maana chakula kinakuwa kinaisha huku ndani, tutakuja kula nini miezi tunakwenda nayo huko mbele?
Kwa sisi bado, kwa sababu chenyewe hakitoshelezi cha kwetu. Kwa hiyo tukisema tuwagaie watu kulingana na wao wana matatizo, kwanza ujiangalie mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa yuko vizuri tu.
Watanzania wanaunga mkono agizo la Waziri Mkuu. Wengi hawataki kurudi kipindi cha hapo kabla mahindi yaliposakwa kama almasi. Sakata la kutosafirisha chakula nje ya mipaka Tanzania linazua minong'ono humu nchini. Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa fursa kwa ambao watataka kusafirisha chakula nje ya nchi, basi watapeleka unga na si mahindi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, hapa nilipo ni katika mahali ambapo wale abiria ambao wanaelekea katika kaunti ya Nairobi kupitia kile kitengo ambacho wengi wanasema kwamba ni first class, hapa ndio huweza kutulia kungoja kuweza kuabiri treni ya kisasa kuelekea katika kaunti ya Nairobi. Lakini tukirudi katika swala kuu weekend hii, basi ningependa kukupeleka studioni kwake mwanahabari mwenza Nicholas Wambua aweze kukuchambulia takwimu kuhusiana na uhaba wa chakula hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na mambo kadha wa kadha.
Naam, shukran sana mwenzangu ukiwa katika eneo la Pwani, Francis Mtalaki. Bila shaka siku ya leo tunaangazia swala la usalama wa chakula katika bara la Afrika, tukijua kwamba bara la Afrika ni bara ambalo mara nyingi limeangaziwa kama bara ambalo lina ukosefu wa chakula, ambalo halina usalama wa chakula. Manake unapata kuwa kuna sababu nyingi ambazo zinaambatana na swala hili, ikiwemo swala moja ambalo mataifa ya bara la Afrika yanajulikana kwamba hayana njia ama mbinu nzuri za kuweza kulinda chakula. Hebu tuangazie ni sababu zipi sasa ambazo zinasababisha ukosefu wa chakula ama kukosa usalama wa chakula hapa katika bara la Afrika. Kwanza kabisa, mabadiliko ya anga, ambayo bila shaka unapata kuwa mataifa mengi ama mataifa mengi katika bara la Afrika yanaangazia vyakula kadhaa fulani ambayo bila shaka haviambatani ama kwa vyakula hivyo basi hakuambatani na mabadiliko ya anga. Swala la pili ambalo pia linaambatana na ukosefu wa chakula katika bara la Afrika ni ufisadi, ambao bila shaka umekumba mataifa mengi ya bara la Afrika, na hivyo basi kuhusisha swala hili na ukosefu wa chakula. Ukuaji wa idadi ya watu, pale ambapo tunapata kuwa idadi ya watu katika taifa ama katika mataifa ya bara la Afrika basi idadi ya watu inazidi kuongezeka, na hivyo basi kile chakula ambacho kiko katika bara la Afrika hakitoshi kuweza kuwatosheleza wale wananchi ama watu wa Afrika. Maradhi ya ukimwi pia yameangaziwa kuwa sababu moja kubwa sana ya kusababisha ukosefu wa chakula, kutokana na lile wanasema kuwa pesa nyingi ambazo Wakenya ama Waafrika wengi wanazo basi zinatumika sana kuweza kuzuia maradhi haya, ama kwa wale ambao ni wagonjwa basi kuweza kugharamia matibabu.
Vita ambavyo bila shaka wakati mwingi vinaletwa na masuala ya siasa, ukabila ama makabila tofauti katika mataifa tofauti. Basi kama vile tukuja mfano ni katika taifa la Rwanda, pia tumekuwa na taifa la Kenya katika mwaka 2007, mwaka 2008, hivyo basi kuweza kupunguza yale mazao ya chakula. Pia kuna ukame ambao bila shaka hali ya anga katika bara la Afrika basi sio nzuri vile, hivyo basi ukosefu wa mvua unasababisha ukame. Kuna magonjwa ya mifugo ambayo bila shaka yanasababisha mara nyingi mifugo kuweza kufariki, na hivyo basi kumaanisha kuwa hapa pia kunaingia tatizo. Katika eneo la Afrika Mashariki bila shaka tuko mataifa haya basi ambayo yako katika eneo la Afrika Mashariki. Taifa la kwanza basi ambalo ni jirani ya mataifa ya Afrika Mashariki ni taifa la Somalia, ambapo bila shaka tunaona kuwa watu milioni 6.2 katika taifa la Somalia basi wanahitaji chakula ama hawana chakula cha kutosha, na watoto 363,000 wana hali ya utapiamlo katika taifa hili. Hivyo basi kutokana na ukosefu wa chakula ama chakula ambacho hakitoshi katika taifa hili la Somalia. Katika taifa jirani pia la Ethiopia ambalo liko katika kaskazini mwa taifa la Kenya, milioni 5.6 basi pia kama vile tulivyo na Somalia basi hawa hawana chakula ama chakula kipo chini kabisa. Hivyo basi milioni 3 ya kina mama na watoto wana pia hali ya utapiamlo kutokana na chakula ambacho hakitoshi ama kutumia chakula kimoja kila wakati. Hivyo basi kumaanisha kuwa hao wote milioni 3 kina mama na watoto basi wako kwenye hatari. Tukiangazia katika taifa la Kenya hapa ambapo tunazungumzia kuwa Wakenya, idadi ya Wakenya ambayo tuko nao ama idadi yote ya Wakenya basi ni 48 milioni 48 464,205. Basi tunasema kuwa watu kwa asilimia 46 basi wana hali ya umaskini ama hivyo basi hawawezi kujimudu kimaisha kabisa, na hivyo basi kumaanisha kuwa pia hili ni jambo ambalo linachangia kwamba hao wote basi hawana uwezo wa kuweza kupata chakula ambacho kinawatosha, ambacho ama chakula ambacho bila shaka kinaweza kuwakimu hawa familia pamoja na watoto, na hivyo basi kuona kuwa hali hii inazidi kukua. Watoto 337,300 hapa nchini Kenya basi, na walio katika miaka chini ya miaka 5 basi wana pia hali ya utapiamlo. Hivi ni kutokana na hali hii ya ukosefu wa chakula ama wakati mwingi kutumia chakula aina moja tu bila kubadilisha, na hivyo basi kuwasababishia hali hii ambayo bila shaka inaleta utata mara nyingi. Milioni 2.7 pia katika Kenya hapa wana ukosefu wa chakula. Milioni 2.7 sana wana ukosefu wa chakula hapa nchini Kenya. Hivyo basi kumaanisha kuwa wawe ni watoto wa chini ya miaka 5, wawe ni kina mama, wote hawa ni milioni ambayo ama idadi ambayo Wakenya wanakosa chakula. Katika taifa la Kenya pia tunaangazia eneo ambalo bila shaka ama maeneo ambayo yamekumbwa sana na tatizo hili la ukosefu wa chakula. Na bila shaka tukiangazia hapa ni maeneo ya kaskazini mwa Kenya ama kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo bila shaka tuna mataifa kama vile Marsabit, kuna pia Turkana. Haya ni mataifa ambayo bila shaka wanategemea sana mambo na ufugaji. Hivyo basi pia kuna Baringo, Mandera, hapa wanajulikana sana kama taifa ambalo ama eneo ambalo wanafuga sana wale ngamia. Basi kumaanisha kuwa tunapokuwa na ukame basi mara nyingi hao wote wanaathirika. Nchini Tanzania bila shaka ambayo ni taifa la Afrika Mashariki, idadi ya watu wananchi katika taifa hili la Tanzania basi ni milioni 53, bila shaka wakiwa wengi zaidi kuliko taifa la Kenya. Watu 3 kati ya 10 basi wanaishi na umaskini katika taifa hili la Tanzania. Katika kila watu 10 basi watatu hapa wanaishi katika umaskini, na kumaanisha kuwa basi hawawezi kupata chakula cha kutosha ama kwa mudu kama familia. Katika taifa la Uganda, idadi ya Waganda ni milioni 39, bila shaka ikiwa chini ya Tanzania na taifa la Kenya. Asilimia 20 basi wanaishi katika hali pia ya umaskini katika taifa hili la Uganda. Hiyo basi pia hiyo pia kuona kwamba asilimia hii basi ya watu mara nyingi hawezi kupata chakula cha kutosha kwa dumu, na hivyo basi kumaanisha kuwa ni masuala ambayo tazidi tu kukumba mataifa ya Afrika Mashariki. Pia kuna taifa la Rwanda bila shaka ambayo idadi ya Warwanda bila shaka laini wa Rwanda Ni milioni 11.2. Ni idadi ndogo ndio, lakini 37 asilimia basi ya hao basi wana magonjwa ambayo yanaambatana na ukosefu wa chakula cha kutosha. Katika taifa la Burundi, bila shaka 58% wana utapiamlo hawa katika taifa hili basi nusu ya Burundi bila shaka inamaanisha kuwa wana utapiamlo ama matatizo ambayo yanaambatana na ukosefu wa chakula. Thuluthi mbili ya mapato ya wananchi wa Burundi basi inamaanisha kuwa haya, hii ni asilimia ambayo bila shaka wakati mwingi inaelekea katika ununuzi wa chakula. Basi hii inategemea sana chakula, na hivyo basi kumaanisha kwamba hivi basi hawezi kujimudu vingine, manake unapata kuwa idadi kubwa ya pesa ama mapato ambayo anapata hawa basi inaenda kwenye chakula. Kwa hivyo basi mtazamaji, haya ni mambo tu ambayo yanakumba bara la Afrika, mambo na chakula, ukosefu wa chakula. Na hivyo basi kumaanisha kuwa iwapo basi tunataka kama bara la Afrika ama Afrika Mashariki, nikiweza kutaja tu, ni kuwa lazima tutafute mbinu mwafaka za kuweza kujimudu kama bara la Afrika, na hivyo basi pia kuweza kupunguza yale matamshi ya bara ama mataifa mengine nje ya bara la Afrika kwamba taifa ama bara la Afrika basi ni bara ambalo haliwezi kujitegemea kwa chakula. Na hivyo basi ndio husababisha mara nyingi tunaona kuwa tunaomba chakula ama misaada kutoka mataifa ya kigeni. Hivyo basi hii ni kumaanisha kuwa viongozi wa mataifa haya katika bara la Afrika lazima waweke mikakati kuona kuwa basi taifa ama bara la Afrika basi linaweza kujimudu kichakula. Kwako Mtalaki.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi mimi nafunga sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni swala kuu. Tumekuwa tukijadili mengi kuhusiana na uhaba wa chakula si tu nchini Kenya bali katika mataifa jirani ambayo yanaweza kushirikiana na taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya vyakula mbalimbali na biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi ni Francis Mtalaki, nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi zipo taarifa tele tu ambayo nimeweza kuandalia katika sehemu ya tatu. Usiondoke.